Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Mimi naitwa Mariam ambaye kila siku na make sure nakupa zile exclusive interview na baadhi ya watu ambapo unaweza kuna kitu ambacho ukakipata kutokana na mtu ambaye amefika hapa. Lakini leo niko na mgeni ambaye ni mmoja kati ya waandaaji wa filamu kutoka nchini Tanzania. Atatuambia anaitwa nani, lakini tutazungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na kitu kikubwa ambacho siku hii ya leo kimefanya aweze kufika hapa katika studio zetu za Celeb Africa TV Tanzania. Habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama. Kwa mtu ambaye sasa hivi anakutazama kupitia Celeb Africa TV, pengine ndo mara ya kwanza kukuona, labda angependa kufahamu unaitwa nani, na kama mwandaaji wa filamu unaweza ukazungumza kiuchache zaidi kuhusiana na vitu ambavyo ama kazi zako ambazo tayari umekwisha ziandaa.
Asante. Kwa jina naitwa Amil Shivji kutoka kampuni ya Kijiweni Productions.
Okay. Mm.
Nilianzisha kampuni yangu 2013, alafu tukatengeneza filamu fupi inaitwa Shoeshine, filamu ya dakika 24, na sikutegemea watu watapokea vipi, maana ilikuwa filamu yangu ya kwanza baada ya kurudi kutoka chuo cha York, Toronto, niliposoma mambo ya film production.
Okay. Mm. Mhm. Okay. Mhm. Okay.
Kwa nikatengeneza, ilikuwa bahati nasibu kiukweli.
Mhm.
Nikatengeneza nikarusha kwenye sinema ya multiplex na watu walipokea vizuri mno, ikafanya vizuri kwenye matamasha ya nje na pia hapa nyumbani watu walipenda.
Mm.
Kwa nikajua kuanzia hapa kwamba aina ya hadithi ambayo natengeneza na aina ya filamu ambayo naenda ku shoot na kuproduce ni itanijengea namna kwa kuongea na watu Watanzania wenzangu, lakini zaidi ya Watanzania hata kimataifa, na kusambaza lugha yetu, utamaduni wetu na hata harakati na siasa zetu kwa namna moja ama nyingine, kwa kupokea au kwa kukosoa.
Okay. Mm. Okay. Mhm. Okay.
Ni muhimu sisi wenyewe tufanye kuliko watu wa nje.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza kufanya kupitia sanaa kama filamu.
Kwa upande wa filamu hasa Tanzania kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Tumekuwa tukizoea kusikia kuna misemo ambayo inaendelea na naamini ushawahi kuzisikia kwamba tangu marehemu Steven Charles Kanumba kufariki ni kama aliondoka na tasnia ya filamu. Baadhi ya watu wanasema hivyo kutokana na yeye alikuwa ni mtu ambaye akifanya filamu tunaona zinavuka mipaka, I mean nje ya nchi ya Tanzania, lakini baada ya yeye kutokuwepo yani hayo maswala ya filamu kuvuka mipaka kukawa hakuna tena. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hii statement? Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya waandaji wa filamu na kuna baadhi ya filamu ambazo umezishazifanya na umeona uingie kwenye filamu, kwa sababu umetuambia baada ya kumaliza chuo ukaamua kujikita na filamu. Haikukupa shida kwa sababu tayari kuna maneno ambayo yanazungumzwa Tanzania hasa kwenye upande wa sanaa kiujumla? Wewe uthubutu wako wa kutoka na kusema narudi bado Tanzania na hayo maneno yanaendelea, kwa upande wako ilikuwaje?
Kiukweli haya maneno wala hayanihusu, maana mimi nilivyorudi sikuwa nategemea kujiunga na tasnia ambayo tayari ipo.
Mm. Okay.
Nilikuwa nitaka kuanzisha kitu kipya.
Mhm.
Na hatuwezi, na hiyo statement kuhusu marehemu Kanumba
Mm.
siwezi nikaichukulia serious kwa sababu ni tasnia gani wanaiongelea? Sisi hatuna vigezo vya kujiita tasnia kabisa hadi leo.
Okay. Mhm. Mm.
Nadhani miaka 10 tangu marehemu amefariki, na hatuna hadi leo vigezo na hatuna haki ya kujiita tasnia, maana tunakosa yale miundo mbinu misingi kabisa ya kujiita tasnia.
Yeah. Mm. Mhm. Mhm.
Marehemu Kanumba alifanya mengi mno, kabeba sekta ya filamu na vigezo vingi ambavyo vinahitajika kuanza kwenye harakati za kutengeneza filamu alivianza yeye, na tunamshukuru sana na tunamheshimu sana na tunamwenzi kupitia kazi zetu za filamu.
Yeah. Mhm. Mm.
Lakini bado ilikuwa tunaanzia tu, na bado nadhani tuko kwenye mambo ya kuanzia, tuko kwenye mambo ya kujenga tasnia au sekta.
Okay. Mm.
Na cha muhimu zaidi ni kuliko kuanza kwenye kurupuka au kwenye hizi wanachoita makashfa na nini kwenye mambo ya tasnia yetu, tujikite zaidi kwenye kusimulia hadithi nzuri, kusimulia hadithi ambazo zinaakisi maisha yetu na zinaweza zikafungua milango kwenda kutizama na kutafuta pengo ambazo zipo kwenye jamii na kutatua changamoto ambazo tunazo.
Yeah. Mm. Mhm. Okay. Mhm.
Lakini vile vile kukosoa, kujikosoa ni muhimu zaidi.
Mm.
Kwenye jamii yetu na utamaduni wetu na kadhalika. Na kuna hadithi aina nyingi, kuna zile hadithi za kutisha, za kuchekesha, kuna hadithi ambazo zinagusia siasa, kuna hadithi aina nyingi mno, kuna makala, kuna tunachoita fiction, kuna aina nyingine inaitwa experimental filmmaking.
Yeah. Mhm. Mm. Yeah.
Kuna vitu vingi mno vya kufanya, lakini huwa Tanzania tuna tabia ya kutengeneza filamu aina hii moja.
Moja. Mhm.
Na ukikaa na ukitizama filamu nyingi unakuta zile tropes na plot story points zote zinafanana, ambayo si kweli kabisa kwenye maisha yetu.
Mm.
Maisha yako Mariam na maisha yangu mimi Amil ni tofauti mno.
Okay. Yeah.
Kuna vitu ambavyo vinatuleta pamoja, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunavipitia ni tofauti kabisa.
Mhm. Mhm.
Na tutakavyojibu hivi vitu na changamoto itakuwa pia tofauti.
Mm.
Kwa nini tunatizama filamu aina moja? Haendani kabisa na utamaduni wetu. Kwa nadhani ni muhimu sana kwenda kutizama kwa kina zaidi kazi ambazo tunatengeneza na kwa namna gani tunachangia kwenye jamii, lakini vile vile tunaweza kupata uwezo wa kusimulia hadithi nzuri.
Mhm. Okay. Kuna waandaji wengi sana wa filamu Tanzania na naamini unatambua hilo. Ukipata nafasi ya kupewa labda kuzungumza, unahitaji nini kibadilike ama ni vitu gani wanatakiwa wabadilike ama serikali iwafanyie nini hasa waandaaji wa filamu ili kuhakikisha filamu zetu zinakuwa kubwa, zinavuka mipaka mpaka nje ya Tanzania?
Cha kwanza labda niseme mimi sihitaji kuongea na serikali kuhusu chochote, kwa sababu serikali wana vitu vingi vya kufanya, wana kazi nyingi mno, na ni upande wetu kama wasanii, kama watayarishaji wa filamu kuongoza njia na kazi ambayo tunataka kufanya.
Okay. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwenda kuomba kufanya kazi na serikali au kupata msaada kutoka serikali, of course kuna namna nyingi ya kufanya, kwenye labda kwenye ufadhili, labda kwenye usambazaji, au kwenda kuwakilisha nchi yako uko nje kwenye matamasha.
Mm. Mhm.
Kuna vipengele na kuna aina ya vitu wanaweza wakasaidia, lakini huwezi ukawategemea serikali wakusaidie kutengeneza filamu.
Mm.
Kama ni kwa hivyo basi nenda ukafungue duka ukafanya kazi nyingine, wakusaidia kwenye mambo ya kodi na kadhalika.
Okay. Mhm.
Lakini kwenye filamu ni sanaa, na sanaa mvuto wake na kujihamasisha kwenda kutengeneza sanaa ni wewe mwenyewe.
Mhm. Mm.
Ni mtu unakosa usingizi kwa sababu hutengenezi sanaa.
Yeah.
Mtu huwezi hata ukula, huwezi kunywa chai asubuhi kwa sababu hujapata nafasi ya kujiexpress kupitia sanaa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sio kitu ambayo utakaa utasubiria serikali, hapana.
Mm.
Kwa mara nyingi tunakuwa na tabia ya kulaumu serikali au kuomba serikali au tusaidie serikali, hapana. Lazima uwe na uwezo wa kufanya mwenyewe. Sasa ni kwa namna gani unaweza kufanya hivyo?
Uh-huh.
Kwa namna ya moja, hasa Tanzania, ni kufanya kazi pamoja, kushirikiana na wenzako.
Mm. Mhm.
Huwa huwezi kutengeneza filamu peke yako. Siku zote hakuna one person filmmaker.
Okay.
Utafanya kazi na watu, kama ni waigizaji, kama ni timu yako, hata kama ni timu ya watu watatu, bado mnashirikiana.
Mhm. Mm.
Kaa chini, fanya kazi na watu ambao unapatana nao kisanaa, lakini hata kikawaida, kishikaji.
Mhm.
Lazima muelewane kwa nini mnafanya hicho ambacho mnafanya. Ukifanya hivyo utakuta umejenga timu ambayo inaaminika na unaweza kuwategemea zaidi kwenye kazi yako.
Mhm.
Ni muhimu mno. Timu ambayo nimefanya kazi nao tangu 2013, wapo siku zingine, hawapo siku zingine, lakini naweza kuwategemea.
Mhm.
Na kama kuna timu mpya nafanya kazi nao, naleta timu ya zamani kuja kusaidia kupitia warsha, kwamba ni aina namna gani tunaweza tukajenga njia nzuri ya kufanya kazi pamoja.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa haya yote inachukua muda, na lazima uwe unakubali, na pia nawashauri wenzangu kwamba tukubali kutengeneza filamu si kazi ya siku 3 4 au ya miezi miwili mitatu.
Okay. Mm.
Kila filamu ambayo nimetengeneza imenichukua baadhi ya miaka. Japokuwa kila mwaka watu wanatizama filamu kutoka kijiweni, hawajui process ilianzia lini.
Oh. Mm. Mm. Lini?
Unaona? Kwa hilo lazima tuchukulie ni kitu cha kawaida sana. Hata ukifikia director ambaye wewe unampenda au mtayarishaji au mwongozaji wowote ambao wewe unampenda huko nje, kama ni Hollywood au Bollywood au wapi, hata Korea, ana filamu ngapi?
Mhm. Mm.
Na unaweza kukuta hata 10 hajafikia, lakini unampenda sana, lakini hata filamu 10 hajafikia, na ni labda na miaka 60 au 70 asha kwa mzee, kwa sababu inachukua muda.
Mm. Hajafika. Mhm.
Inachukua muda, lakini unatengeneza kazi ambayo inaweza inajibeba yenyewe zaidi ya miaka 10.
Mhm.
Kwa hiyo ni muhimu sana kufikia kwamba jikite kwenye sanaa, utengenezaji wa kazi nzuri, alafu ndo unaweza kufikia sehemu nyingine.
Kuna kitu ambacho umeni surprise sana. Mi kwa upande wangu sikujua bado kwamba Tanzania kuna watayarishaji ambao wanaweza wakatumia miaka kwa ajili ya kutayarisha filamu. Tushazoea mtu anaingia location leo, baada ya miezi miwili tunaona kazi anaipremiere na tunatazama. Kwa hiyo nilijua ni wenzetu tu wanafanya hivyo. Lakini kuna kitu ambacho nilitamani kukifahamu. Kuna madirector Unakuta yeye ndo anaandaa filamu, yeye ndo main character, yeye ndo mtu anayehusika na kila kitu. Yaani unakuta majukumu almost 8 ni ya kwake peke yake. Kwa upande wako unadhani labda inaweza ikawa ni ubora wa kazi ama inaweza ikapelekea kazi kutokuwa bora, kwa sababu tukikuzungumzia wewe ni director, unaweza ukatuambia labda kwenye hiyo filamu ambayo umeandaa ushaikuwa main character wewe, labda mtu mwingine anahusika na soundtrack wewe, wewe ndo editor, kila kitu. Yaani unakuta mtu anaandaa filamu lakini anajipa majukumu mengi. Unadhani kufanya hivyo ni kupata filamu bora zaidi ama tunashusha ubora kwa kutogawana majukumu na watu wengine wenye ubora zaidi?
Yeah, kuna ni majibu mawili. Ya kwanza ni kwamba kuna watu wenye vipaji vya hali ya juu sana.
Okay.
Uwezo wanao na wanataka kufanya hivyo.
Mhm.
Wanataka kuwa mwongozaji, wanataka kuwa main character, wanataka kuwa mwandishi, wanataka kufanya sound.
Mm. Mhm.
Wanaweza wakafanya na hongera iende kwao kwa sababu ni kazi kubwa mno.
Mhm.
Lakini nadhani kama sijakosea hapa Tanzania hilo silo tamaduni ya Watanzania, watayarishaji wetu. Hilo ni kwa sababu budget inakuwa ndogo. Kwa mtu anaamini ili aweze kuzidisha hela ambayo inaingia mfukoni afanye kazi nyingi yeye mwenyewe. Na hilo inaumiza filamu yake, inaumiza kazi yake, kwa sababu huwezi ukafanya kila kitu mwenyewe.
Mhm.
Mimi hapa ni mwandishi wa mswada na ni mwandishi ambaye naenda kuongoza pia script yangu.
Mhm.
Nimewahi kuwa mwandishi, mwongozaji na mtayarishaji na nimeumia. Nimeumia sana kwa sababu ukiwa on set kwa mfano, kuna swala la budget, kuna swala ambalo inagusia mtayarishaji, lakini mimi pale ni mwongozaji.
Okay.
Inabidi nivue kofia ya mwongozaji, nivae kofia ya mtayarishaji.
Ya mtayarishaji, okay.
Nikifanya vile, waigizaji wangu wapo pale wananisubiri.
Mhm.
Kwa hata timing ya production inakuwa unasumbua timing, ratiba yake.
Mhm.
Kwa sababu unakuta unavaa kofia mbili. Hasa fikiria sasa ukiwa na main cast, ukiwa mbele ya camera.
Yeah. Mhm.
Sio kwamba haiwezekani, inawezekana na watu wanafanya kwa uweledi kabisa, lakini wewe unajigawanya kwa kila uhusika ambao unaochukua, kama ni mwongozaji na kama ni mhusika mbele ya kamera, sidhani kama inapata 100% kwa 100.
Mm. Mhm.
Utakuwa unajigawanya 20% huko, 20% huko, 20% huko.
Mhm. Yeah.
Kwa nini ufanye hivyo wakati unaweza ukajikita kwenye sehemu moja na ukafanya vizuri?
Mhm. Okay. Tukizungumzia na Vuta Nikuvute, ni filamu ambayo kwa mimi naweza nikasema imetuletea heshima Tanzania, lakini pia naamini tutaenda kupiga hatua zaidi. Ni filamu ambayo kwa mara ya kwanza inaenda kutuwakilisha kwenye tamasha kubwa la TIFF ambalo linaenda kufanyika pale jijini Toronto, Canada. Kwa mara ya kwanza unasikia hiyo taarifa, nini labda wakati unaandaa na filamu hiyo, matarajio yako, focus zako zilikuwa ama target yako ilikuwa ni kuifikisha hapo, ama unaweza kutuambia nini hasa siri ya mafanikio ambayo wewe imekufanya mpaka kupiga hatua kubwa kiasi hiko?
Sidhani kama ni siri, niko na siri yoyote, maana mimi siku zote tangu nilianza kutengeneza filamu ilikuwa kutengeneza filamu nzuri.
Okay.
Kama ikifika huko haifiki, sijali kiukweli, kwa sababu ikifika maana yake imepokelewa vizuri.
Mhm.
Kumbuka kwenye haya matamasha hawa pia ni binadamu ambao wanachagua.
Yeah. Mm.
Hakuna system fulani ambayo inasema hii filamu nzuri, hii filamu mbaya.
Yeah.
Ni binadamu, leo naamka hivi, kesho naamka vile. Kwa hiyo siku zote kimataifa tumeenda. Hata filamu zangu za zamani zimeenda kucheza nje, Rotterdam, zimeenda kucheza Ujerumani, zimeenda kucheza sehemu nyingi sana.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kwa sababu kwenye matamasha tuna A-list festivals, ama yale matano makubwa.
Yeah.
Sasa kufikia pale ni ngumu sana kwa sababu kuna filamu nyingi mno ambayo zinajaribu kuenda huko kutoka bara la Afrika, kutoka bara la Asia, everywhere.
Mhm.
Kwa hiyo competition ni kubwa mno, ndio maana hufiki pale.
Mhm.
Wewe unaleta kitu gani tofauti ambayo hakipo pale tayari kwenye curation yao kwenye tamasha, lakini pia kwenye kiwango ya kimataifa, lakini pia kwenye maudhui ya filamu.
Mm. Mhm.
Kwa sababu ukianza kusema kiwango ya kimataifa unamaanisha nini? Kwa hatujui kiwango ya kimataifa kutumia kamera nzuri.
Okay. Mhm.
Mbona hata hapa Tanzania tuna kamera nzuri tu.
Mhm.
Zile kamera wanaotumia Hollywood tunatumia hata hapa Tanzania. Vifaa vipo na watu wa kutengeneza filamu wapo, lakini maudhui mwisho wa siku ni story aina gani ambayo unaenda kusimulia. Kwa tulivyopokea hiyo information kwamba tunaenda kuzindua filamu yetu Toronto, tulifurahi mno, tulifurahi sana, na tulivyosikia ni mara ya kwanza filamu ya Kitanzania itaenda huko baada ya miaka 46 ya tamasha.
Mhm. Mm.
Kiukweli tumeshangazwa, mimi sikujua kabisa. Ni TIFF ambayo walikuja kuniambia, unajua wewe ni mtu wa kwanza.
Okay.
Mimi niliamini kwamba imewahi kutokea. Kwa hiyo imechukua miaka 46 kufika huko, lakini tunategemea baada ya mwaka huu, nadhani kila mwaka angalau kutakuwa Watanzania watatuwakilisha huko, naamini hivyo.
Unaweza ukatuambia Shafi Adam Shafi ni mtu ambaye ndo aliandaa kitabu hiko cha Vuta Nikuvute na muda mrefu sana, na ilimchukua yeye pia muda mrefu sana kukiandaa mpaka kukamilika kitabu hiko, na wanafunzi wa shule za sekondari wanakitumia kwa kuzisoma. Kuna riwaya nyingi sana ambazo zimeandikwa na wanafunzi wanazisoma mashuleni. Kwa nini uliamua kutumia riwaya hii ya Vuta Nikuvute ili kutengeneza filamu, na tumeona imeleta matokeo makubwa hasa ukizingatia ni riwaya ambayo imeandikwa muda mrefu sana?
Yeah, kiukweli riwaya zipo nyingi na nadhani baada ya Vuta Nikuvute naamini na natumaini kwamba watayarishaji wa filamu watakuja kutafuta zingine pia kwenda kutengeneza kwenye filamu.
Yeah.
Nilivyosoma kitabu cha Shafi, riwaya ya Kuli, nilivutiwa mno. Nikasema hii pia ni filamu, ni filamu. Kabla sikusoma Vuta Nikuvute, kitabu chake cha kwanza ilikuwa Kuli, ambayo nilikisoma mimi. Nilivutiwa mno nikasema, hii inaweza kuwa filamu nzuri sana.
Okay.
Lakini sikuwa tayari. Sikuwa tayari kama mtayarishaji wa filamu, sikuwa na uzoefu wa kutengeneza filamu ndefu, na nilikuwa naogopa, nilikuwa na hofu kiukweli. Nitafanya vipi? Nitaanzia wapi? Nikaenda nikatengeneza filamu ya T Junction 2017 ambayo ni filamu ya dakika ni saa moja na dakika 46 na imefanya vizuri mno kimataifa, na hata hapa nyumbani tulizindua tamasha la ZIFF ya Zanzibar, na ilikuwa mara ya kwanza filamu ya Kitanzania kufungua tamasha.
Yeah.
Kwa tukaona okay, mwitikio ni mzuri, tumepokelewa vizuri. Kwa hiyo sasa niko tayari kujaribu kitu tofauti na kitu kingine, nijisukume kidogo. Nilivyokuwa nafikiria kuhusu Kuli, ni pia nilisoma kitabu cha Vuta Nikuvute. Kitabu cha Vuta Nikuvute nadhani kwa upande wangu una mwitikio mzuri sana kwa watu wasomaji tayari, kwa sababu kinafundishwa shuleni. Kwa tayari kulikuwa na hadhira ambao wapo. Kwa ukisema kwamba unajua kile kitabu cha Vuta Nikuvute, najua Denge, Yasmini, Mwajuma na kadhalika, hadhira tayari wapo.
Yeah.
Kwa kwenda kutengeneza filamu inaweza ikaibua mijadala mizuri sana kulinganisha kitabu na filamu. Na unaweza ukakuta kwa upande wa tasnia ya filamu Tanzania pia itatuongezea sana, itatusukuma mbele mno. Maana unaweza ukakuta watu sasa hivi wanaenda kutafuta riwaya za watu wengi, waandishi wengi, maana kwenye upande wa literature hapa Tanzania tuna historia kubwa mno sana. Kwa nini hatuchukui kazi za wasanii wenzetu na wazee wetu tuende tukaitafsiri kwa lugha ya sinema? Kwa nini hatufanyi hivyo? Sielewi. Kwa nadhani hii ni stepping stone kwa ajili ya tasnia yetu.
Okay. Naamini kuna makubaliano ambayo mmekubaliana kati yako wewe na mwandishi wa riwaya hiyo. For the first time unamfuata, unamwambia labda riwaya yako natamani kuna kitu nifanye, niandae filamu kupitia riwaya hii. Reaction yake ilikuwaje? Alijisikiaje? Kwa sababu ni mtu mzima, ni mwandishi ambaye kafanya kazi kubwa mpaka wanafunzi mashuleni wanasoma. Kwa mara ya kwanza anapata hiyo nafasi. Yeye binafsi alilipokeaje?
Well, kikawaida kimkataba unaenda kukaa na mchapishaji, sio na mwandishi wa riwaya.
Okay.
Ila mimi nilikaa na Shafi kwanza kwa sababu nilijua kabla sijaenda kwa mchapishaji ningependa kupata baraka zake za mzee Shafi.
Za kwake, ah.
Nilikaa naye, tulikaa, tulikunywa kahawa pamoja, amewahi kutazama kazi zangu za zamani.
Oh.
So alipenda idea, lakini aliniambia pia sio mara ya kwanza watu kuja kwake kuulizia kuhusu haki miliki na kwenda kutayarisha filamu kulingana na kitabu chake, lakini hakuna ambaye alifanikiwa. So kaniuliza, je, wewe utafanikiwa au nilipotezea muda?
Yeah.
Nikasema nitajaribu. Nitajaribu, maana ilikuwa bado 2016. So nitajaribu. Na akasema okay, sawa. Na tukakaa masaa 3 tukaongelea kuhusu kitabu, kuhusu riwaya, kuhusu maudhui, kitu ambacho nilikipenda mno, vitu ambavyo kidogo hakunivutia, kwa nini aliamua kufanya hivi.